Kwa leo hii, pamoja kwamba nitapata muda wa kuzungumza zaidi, tutakuwa na vitanda 36, lakini tayari toka asubuhi tumeshamaliza. Tulianza Vijibweni, tumeshapita huko, tumepita Temeke, tumemaliza, na leo tuko hapa hospitali ya Amana, na kesho tutakuwa hospitali ya Sinza Palestina pamoja na tutahitimisha Mwananyamala hospitali. Huenda tungeleta vitanda vingi. Nilijaribu kupiga simu kuwasiliana na waganga wetu wakuu wa mahospitali kujua uwezo kwanza, ukiletewa unaweza ukahimili au ukaviweka wapi vingapi, si ndivyo? Mfano kama Vijibweni wana labor ward yenye kutosha vitanda viwili tu, lakini tumepeleka vitano, angalau wabadilishe vilivyopo na wawe na ziada ya akiba. Tumeenda Temeke, wao kapasiti yao ni vitanda 17. Kwa hata ungetaka ulete ziada pia usingeweza. Tumewakabidhi vitanda 6 nadhani. Na kwa hapa leo tutakabidhi vitanda 10.
Uwezo wetu ni 25.
Uwezo ni 25.
Kuna wodi iko tupu inasubiri vitanda.
Haina kabisa vitanda.
Haina vitanda, ni mpya kabisa.
Oho, haya.
Ya kujifungulia inasubiri vitanda 20.
Basi wewe tutaanza na 10 alafu tutakuletea vingine na kuahidi 15. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba hakuna mama ambaye anahitaji kujifungua anajifungulia katika kitanda ambacho si cha evacuation bed. Kuwa na mama anayejifungua si katika examination table haiwezekani. Twende kisasa, au pia anajifungua chini au kwenye kitanda ambacho ni cha delivery bed ambayo si ya kisasa. Delivery bed tunazotoa leo ni za kisasa kabisa kama mtakavyoziona, na nipende kuwashukuru sana ubalozi wa China kwa support, na naamini wamenihakikishia wataendelea kutoa vifaa vingi zaidi kila mara tutakapohitaji, wako pamoja na sisi. Lakini nisiseme mengi, nitamwachia mwenyewe naibu balozi aseme haya kutoa commitment yake. Changamoto zile nne kwa ufupi ulizozitaja, na nimefurahi zaidi maana umekuwa precise na umeenda kwenye hoja zenyewe. Nikuhakikishie tayari nimeshaanza mawasiliano na Mheshimiwa Waziri wa Afya, na wamesema wataendelea kuliangalia hili na watakuja kutoa majibu ni kwa namna gani wataweza kusaidia katika hizo areas nne. Umeeleza changamoto ya uhitaji wa ambulance 5, umeeleza changamoto ya upanuzi wa theater au chumba cha upasuaji, umeeleza kwamba mna ICU, chumba cha wagonjwa mahututi, lakini hamna mashine au vifaa, lakini pia umeeleza kwamba hamna CT scan machine. Nipende kusema kwamba tumeyapokea. Tutashirikiana na waziri, lakini na serikali kwa ujumla wake, lakini na mimi mwenyewe pia katika kukimbia kimbia na waheshimiwa wabunge wenzangu, tutaona hili tunaweza kulifanyaje.
Furaha yangu kwa niaba ya Mheshimiwa Balozi Miss Wang Hu.
Yeah, for to come to this hospital ceremony. This time, Chinese Embassy donates some hospital beds to the several hospitals in Dar es Salaam.
Asante kwa wakati huu. Ubalozi wa China umetoa vitanda katika hospitali kadhaa ndani ya mji wa Dar es Salaam.
Yeah, as a Chinese embassy, we are not only devote ourselves to promote the bilateral relations, but we are always ready to do something, to donate something to the hospital, to the society, within our limits.
Sema kwa uwezo wa ubalozi wao haujajikita tu kwenye kuleta uhusiano wa pande mbili kati ya nchi na nchi, lakini tu katika kupromote, kuongeza mambo ya afya na uzazi kwa kina mama. Sema kwa sasa kuna zawadi ya hivi vitanda ni ndogo, lakini tu ni alama ya kuonyesha kwamba kuna urafiki kati yetu sisi Tanzania na China.
China oye!
Yeah. Thank you. Thank you.
Asante sana, asante sana.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.